Shalom, hatukomi. Wanasayansi wamejaribu kutaja faida nyingi sana ambazo zinatokana na kutafakari au kwa lugha ya Kiingereza meditation. Moja kati ya hizo faida ni kutuliza ubongo. Biblia pia inazungumzia jambo la kutafakari katika kitabu cha Zaburi sura ya kwanza mstari wa pili na watatu na Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Unaona jinsi ambavyo Biblia inasema kwamba mtu anayetafakari neno la Mungu au sheria ya Bwana mchana na usiku atafanikiwa au atastawi sana. Ni kama vile kuna mahusiano makubwa kati ya matumizi ya ubongo na mafanikio ya mtu. Katika hii dunia tunayoishi, wanaoongoza au wanaofanikiwa sana ni wale ambao wanajua kutumia ubongo wao vizuri. Aidha wanatumia ubongo wao vizuri au wanatumia ubongo wa watu wengine kwa ajili ya manufaa yao binafsi. Siku ya leo nataka nikuache na swali hili. Lini mara ya mwisho ulikaa chini na kutenga muda kwa ajili ya kutafakari? Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Shalom.